Karibu sana katika sehemu ya 12 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Magic War, na hii ikiwa ni msimu wa pili. Katika sehemu ya 11 tuliishia pale ambapo nilikuwa nikimkumbusha nani Vero ya kwamba tusiendelee kufanya ile michezo kama ilivyotaka kuleta madhara makubwa pale tulipotaka kusababisha kifo kwa yule mtoto kutoka katika mikono ya mazombi. Vero alisema tuyaache kwa sababu yashapita hayo. Alimalizia ile kauli kwa kunitandika busu la shavuni kisha akanitazama na kunikonyeza. Haraka haraka kichwani nikajua tayari nimeshajichukulia mlembo wa bure kabisa. Nitake nini tena? Kama ni mtu mzuri tayari nimeshampata tena bila hata ya kumwimbisha sana. Yaani kama zali sasa limempata simba. Sio tena mentali kama mlivyokuwa mkisema vijana wa zamani. Sikuwa na mambo mengi tena. Nilete malingo ya nini? Ama nijifanye tena nataka kuimbisha na wakati kila kitu kimeshajimaliza chenyewe? Basi nitakuwa mpumbavu wa akili na nitahitajika kupelekwa Milembe nikachunguzwe. Nitakuwa sina tofauti na ule usemo wa wahenga unaosema kwamba kuchamba kwingi utatoka na kinyesi mkononi. Mambo hayo mimi sikuyataka kabisa. Mwanaume nikaiweka nilipotaka kuwekwa na nikafiti kabisa. Mbwembwe hazifai tena. Nini kiliendelea? Basi ungana nami katika sehemu ya 12 nitakujuza mengi. Nikukumbushe tu kwamba mtunzi wa simulizi ni Amani Kigoye na msimuliaji wako ni Director ON kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment, na unatupata kupitia nambari ya simu 0677 062 012. Simulizi hii unaipata kwa haraka zaidi ndani ya SmixApp, lakini pia kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix utaipata simulizi hii na nyingine nyingi kweli kweli kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Karibu tuendelee na sehemu ya 12. Basi tulilala usiku ule, lakini kila mmoja akiwa makini, masikio akiwa ameyatega nje kama kuna tatizo lolote basi tuweze kulingamua. Lakini huwezi amini, usingizi ulituchukua tukaja kuamka asubuhi, na aliyetuamsha alikuwa si mwingine bali ni Angel, baada ya kuanza kulia kama ilivyo kawaida yake. Nilipokurupuka nikajikuta kama nimefungwa mikono, na nilipojitahidi kujikukurusha nikajikuta nashindwa na kugundua kwamba kweli nimefungwa mikono na miguu. Huna sababu ya kuhangaika kwa sababu huna msaada kwa sasa. Nilisikia sauti ya msichana ikinieleza ikiwa inatokea nyuma yangu. Nilijiuliza atakuwa nani na kwa nini amue kunifunga kamba, na muda huu ananifunga Vero alikuwa wapi? Maswali yote hayo nilikuwa nikijiuliza kichwani mwangu huku nikijaribu kumtafuta Vero ambaye kwa muda ule mahala pale hakuwepo kabisa. Bahati yenu ni kwamba mna mtoto, na msingekuwa hivyo basi mngekuwa marehemu ama chakula cha mazombi. Yule msichana alizungumza huku akija kusimama mbele yangu kwa mapozi. Nilimtazama kwa umakini lakini sikuweza kumfahamu, na alikuwa ni mgeni machoni mwangu kwani ndio mara yangu ya kwanza kumuona kwenye mboni za macho yangu. Alikuwa ni msichana mrefu kidogo mwenye umbo la kimisi, alikuwa chotara aliyechanganyikana asili ya Kiarabu na Kibantu. Alikuwa ana sura nzuri ndefu iliyopambwa na midomo mizuri na pua ndefu iliyokuwa imechonga kiasi chake. Macho yake yalikuwa ya kirembo na alikuwa akivutia pindi akikutazama, lakini kwa ujumla uso wake ulionekana kutokuwa na huruma. Nani aliwapa ruhusa kuingia ndani ya nyumba hii? Aliniuliza huku akiwa anavuta kiti na kukaa mbele yangu, huku mkononi mwake akiwa ameshika panga langu nililokuwa nimelitupa pale sebuleni jana yake baada ya kuulia mazombi. Sitaki kujibu. Nilisikia sauti nyingine ikitokea nyuma yangu huku nikijikuta na lambwa na mjeredi mgongoni. Niliumia huku nikijikunja kunja kwa kusikilizia maumivu makali ya ule mjeredi na kujikuta nikikunja uso na kujiuliza maswali kichwani, kwani nimewafanyia kitu gani mpaka wanichape kiasi kile? Sikuwa na majibu ya hilo swali zaidi ya kutulia huku nikitaka kumjua ni nani aliyenitandika huo mjeredi wa mgongoni. Wakati nikitaka kujua ni nani, mara nikamwona mvulana akiwa ameshika mjeredi mkononi mwake na akiwa anauchezesha kwa madoido huku akinitazama kwa dharau. Sura ya yule mvulana ilionekana kushabiana na yule msichana, wakimaanisha ya kwamba walikuwa ni ndugu, yani mtu na dada yake. Yule mvulana mwenye mjeredi alikwenda kusimama nyuma ya dada yake na wote wawili walionekana kunitazama kwa dharau sana. Wakati nikiendelea kuwatazama wale watu, huko nako mtoto akawa analia. Taratibu yule msichana alinyanyuka na kwenda kumnyanyua yule mtoto na kuanza kumbembeleza. Nilimtazama kwa umakini yule msichana huku akiendelea kumbembeleza yule mtoto na akiwa ana sura ya tabasamu. Mna mtoto mzuri, sio siri, nimempenda sana. Yule msichana alizungumza huku akiwa ananitazama mimi na akiendelea kucheza na yule mtoto. Mwenzangu yuko wapi? Niliuliza huku nikiwa nimekunja sura. Mkeo? Yule msichana aliuliza huku akiwa anacheka na kumkabidhi yule mdogo wake mtoto ili kusudi amshike na kuendelea kumbembeleza. Haya kuhusu hayo, nimekuuliza mwenzangu yuko wapi? Oh, kumbe ni kiburi eh?
Kama analeta kiburi tumpe adhabu kama tuliyompa mwenzake. Yule mvulana alizungumza huku akiendelea kucheza na mtoto. Ile kauli kwanza ilinishtua kichwani, nikaanza kujiuliza Vero amepewa adhabu gani ama wameshamuua? Kwa kuwa sikuwa namuona basi nikajua fika ameuawa na wale watu. Mmemfanyia nini Vero? Jamaa amekuwa mkali huyo. Kwa nampenda mpenzi wako. Yule msichana aliongea huku akicheka na kukaa kwenye kiti. Kama mmemdhuru hata kidogo basi utatufanya nini sasa? Yule dada alidakia hata kabla sijamaliza nilichokuwa nikihitaji kukizungumza. Utatuua na wewe? Yule mvulana alicheka huku akitazamana na dada yake na kuniona mimi kama kolo fulani hivi. Wakati huo wakiendelea kucheka, mara nikaona kwa nje kama kuna watu wawili wanahangaika kufungua mlango ili kusudi waingie ndani. Kamfungulie kaka. Yule msichana alitoa amri kwa mdogo wake na mdogo wake akaenda kufungua mlango. Ile mlango unafunguliwa tu, mara akaingia Vero kwa kusukuma huku akiwa amebeba baadhi ya vyakula mikononi mwake. Walikuwa wamempa adhabu ya kwenda kuchukua chakula kwenye duka moja lililokuwa limejaa mazombi, na walifanya vile kwa kusudi ili kuweza kujipatia chakula, kwa maana kwenda wao kama wao waliogopa, na yote hiyo ni kwa sababu ya wale mazombi. Vero alinitazama na kunipa ishara ya kutofanya chochote bali niwe mpole, kwani kuna dawa kawaandalia. Taratibu aliweka vile vyakula alivyokuwa amebebeshwa, na baada ya hapo alisukumwa na kuja kuangukia nilipokuwa nimefungwa mimi. Taratibu yule mvulana mdogo alikuja na kumpatia Vero mtoto, kisha akasimama mbele yetu. Atakuwa anataka kunyonya mtoto, maana analia sana. Hayo hayakuhusu, ni masuala ya kifamilia. Jamaa waliyesema ni kaka yao aliongea huku akiwa anachambua vile vyakula alivyokuwa amekuja navyo Vero. Alionekana na yeye hana tofauti kubwa ya sura na wale wawili niliokwisha kuwaona mara ya kwanza kabla yake. Sura zao wote watatu ziliendana na ilitosha kuwatambulisha kwamba wao walikuwa ni ndugu. Walifanana sana sura zao, licha ya kuwa huyu alikuwa ni kaka yao, yeye alikuwa mweusi na wale wenzake walikuwa wanaonekana mchanganyiko wa Kihindi ama Kiarabu na Kibantu. Alikuja kusimama mbele yangu huku akiwa ameshika mfuko wa mkate na kumpatia Vero kwa dharau. Mtakula na familia wote. Kisha akanyanyuka na kurudi tena mezani. Wanaonekanaje? Nilimuuliza Vero kwa sauti ya chini huku nikiwa namkata jicho la chini chini yule jamaa. Kuna kitu anakitafuta na nahisi kitu hicho ni muhimu sana kwao. Kitakuwa kitu gani? Bado sijajua, lakini kaka yao anaonekana kwamba ni mtu wa kusoma kitabu fulani hivi na kitabu hicho kinaonekana hakijakamilika. Vero aliongea huku akiwa anafungua ule mkate na kuanza kunilisha baadhi ya slesi. Inatubidi tujue anachokitaka. Usijali, ni kazi ndogo sana hiyo. Niachie mimi. Vero alizungumza huku naye akitafuna slesi moja ya mkate. Yule kaka yao alisimama akiwa ameshika kitabu mkononi na kuja hadi nilipokuwa nimekaa na akanionyesha kile kitabu kwa kukinyosha hewani. Ulishawahi kukiona wapi kitabu? Nilikitazama kile kitabu kisha nikasoma kichwa chake cha habari kilichokuwa kimeandikwa kwa maandishi makubwa ya rangi nyeusi, tena kwa lugha ya Kiswahili. Ukweli kuhusu vimelea vya guta, madhara na tiba yake. Kitabu kilikuwa kimeandikwa hivyo. Sijawahi kukiona popote. Ndio mara yangu ya kwanza kukiona. Nilimjibu huku nikiwa bado nakitazama kwa umakini. Wow, inapendeza. Nadhani sikukwambia mwanzo kabla ya kuuliza hili swali. Ukweli wako ndio utakao kufanya wewe uwe huru. Akiwa anakasa kwenye kile kiti kilichokuwa mbele yetu. Kwani nimefungwa hivi kwa kosa gani? Na kwa nini ukweli wangu ndio niweke huru? Kwani mimi ndio nimehusika kwenye uandishi wa hicho kitabu? Light, ungejua gharama iliyotumika kwenye kuandaa hiki kitabu, usingenijibu wa ujinga. Sijui na sikutakiwa kujua, ndio maana sijui. Light, ningetakiwa kujua basi ningejua tu bila kujali wapi nilipo. Nilimjibu majibu ya mauzi ili kusudi achukie na kuja kunigusa na mimi nifanye yangu. Alinitazama kwanza kwa umakini kisha akafunua kurasa kadhaa kwenye kile kitabu kwa akiwa kama anazipitia kwa kusoma maneno kwa kuchezesha midomo yake bila hata kutoa sauti, na alipomaliza akanitazama usoni na kusimama. Unaonekana ni kijana unayejiamini sana. Safari aliniuliza kwa upole na kuchumaa mbele yangu. Oh, kumbe ndivyo ninavyoonekana hivyo eh. Nilikuwa sijui. Dada, naomba utupishe. Alimtaka Vero aondoke na yule mtoto ili tubaki wawili tu mimi na yeye. Laiti angejua amewashikilia watu hatari, hata asingetamani kuendelea kutushikilia kwa muda wa dakika hata moja mbele. Yaani angetamani hata kutuachia ili tuondoke na tuendelee na safari. Lakini ndio hivyo, alikuwa hajui, na Waswahili walishaga asema kwamba usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Haya, tumebaki wanaume watupu. Niambie, ulishawahi kuona wapi kitabu ama kinachofanana na hiki? Akaniwekea usoni mwangu ili nikione kwa vizuri. Sijawahi kukiona. Ile namaliza kusema hivyo nikajikuta nikipigwa nacho kichwani kuanguka kwenye miguu yangu.
na kufanikiwa kuona maandishi ya kile kitabu. Kwanza nilishtuka baada ya kuliona jina la baba yangu na jina la Dr. Kigoye sambamba na jina la dokta mwingine ambaye sikujua haraka haraka ni nani. Nilibaki nikishangaa kile kitabu na kumshangaa yule kijana aliyekuwa ananihoji, na nilipojaribu kuoanisha sura zao wale watatu nikaanza kupata jibu. Moja kwa moja nikaanza kugundua kwamba hawa watoto ni watoto wa Dr. Kigoye. Kwanza nikaja kuunganisha na kile kitabu cha Sayari ya Guta, ndipo nilipata picha kamili ya wale watoto. Pale pale nikajua tu wale wawili wenye asili ya kichotara watakuwa walizaliwa na Shemsa ambaye alikuwa ana asili ya Kihindi, na mmoja pale ndiye Walda na yule wa kiume ndiye aliyenipiga mjeledi na ndiye Faisal, na huyu anayenihoji ni Hussein ambaye mama yake alifariki kipindi yeye akiwa bado mtoto mdogo sana. Hussein Amani Kigoye. Niliita jina la yule mvulana na kubaki akinishangaa na kuacha hata kukiona kile kitabu. Umenihitaji? Hussein Amani Kigoye. Nadhani ndio jina lako kama sijakosea. Nikiwa na tabasamu na kumtazama usoni. Wakati Hussein akinishangaa nimelijuaje jina lake na nimemjuaje kama yeye ndiye Hussein, wadogo zake na wao wakawa wanasogea na kusimama pembeni. Na mimi nikawatazama wote watatu na kuanza kucheka huku nikisikitika. Warda Amani Kigoye na huyu ndo mdogo wenu wa mwisho anaitwa Faisal Amani Kigoye. Niliwaita majina yao wote watatu na kuwafanya wabaki wakinishangaa. Ametujuaje? Faisal aliuliza huku akiwa amejawa na mshangao usoni. Wote mtulie na kama mna silaha yote wekeni chini. Alisikika Velo akizungumza baada ya kuenda kuchukua silaha zetu zilizokuwa zipo sebleni. Kumbe mwanamke ni mshenzi hivi? Warda alimuuliza Velo huku akiwa anamgeukia. Warda si akataka kujifanya anajua mapambano, akaruka juu ili amtandike teke la uso Velo, lakini Velo alikwepa na kusimama pembeni huku akiwa amembeba Angel mkononi mwake kwa mkono wa kulia. Ili Warda anatua tu chini akajikuta kashatandikwa yeye teke la kinyumenyume na kuja kuanguka karibu yangu. Nimesema mtulie na muweke silaha zenu chini. Arudia maneno yake huku akiwa amewanyoshia bastora. Lakini sisi hatukuwa na nia mbaya, Faisal alianza kujitetea. Tena wewe naomba mfungue huyo. Huku akimsukuma Faisali aje anifungue. Taratibu Faisali alikuja kunifungua na alipomaliza tu kunifungua nikamlisha ngumi moja kali ya tumbo ili kulipa ule mjeledi alionichapa mwanzo. Vero akapiga teke panga langu lililosereleka hadi karibu yangu. Kabla sijalikamata nilitazama kwa muda kisha nikainama na kulichukua huku nikihisi mwili wangu umejawa na nguvu zisizo za kawaida. Lete kwa kitabu. Niliongea kwa kujiamini na kumnyoshea mkono Hussein aliyekuwa amesimama karibu na kile kitabu. Taratibu aliinama na kuniokotea kile kitabu kisha akanikabidhi. Nilianza kukipitia taratibu na kujikuta nikianza kupata mwanga fulani. Pale pale nikakumbuka ya kuwa baba atakuwa anajua nusu nyingine ya hiki kitabu, na kwa kumbukumbu zangu nzuri niliwahi kuambiwa kwenye nchi ya kuzimu ya kwamba kuna kitabu natakiwa kukitafuta ili kinisaidie kwenye mapambano yangu. Ndiyo, nimeshawahi kukiona. Nilijibu kwa kujiamini hali ya kuwa sikuwa najua kilipo. Basi naomba utusaidie ukipata, kwa maana baba yetu anahangaika usiku na mchana ili kupata nusu iliyobakia na hawezi kugundua kinga ya haya maradhi. Hussein alizungumza kwa hisia hadi akanifanya nianze kumuonea huruma. Baba yenu bado yupo? Niliwauliza wakina Hussein. Ndiyo, wote walijibu kwa pamoja. Umemjuaje baba yetu na uliwezaje kutujua sisi na majina yetu? Warda aliuliza huku akiwa ananitazama usoni. Baba yangu na baba yenu ndio walioshirikiana kuandika kitabu. Niliwajibu huku nikiwa nimeshika kile kitabu kwa umakini sana. Kwanza wote walibaki wakishangaa na kunitazama kwa umakini huku wakionekana kama hawaamini kwa kile walichokuwa wanakisikia. Wakatazamana kwanza wote watatu kisha wakanitazama na mimi na kuonekana kama watu waliojawa na furaha ya kukutana na kitu ambacho walikuwa wakikitafuta kwa muda mrefu sana. Unataka kusema kwamba wewe ni mtoto wa Dr. Bernard Chunga? Maana mwenzao mmoja alishaka kufa na mbaki wawili tu. Hussein aliongea huku akiwa haamini kabisa. Ya, mimi ndo mtoto wa Dr. Chunga na naitwa Frank Bernard Chunga. Baba, tushapata ulichokuwa nakitaka. Soon tarudi nyumbani na kila kitu ulichotuagiza. Faisal alizungumza huku akiwa anacheka kile kicheko cha furaha hadi machozi yakawa yanamtoka. Mnatakiwa kuongozana na mimi ili mpate nusu ya kitabu kilichobakia. Nilizungumza huku nikiwapa kile kitabu chao. Litakuwa jambo la maana sana, maana ndicho kilichotufanya sisi tufike huku kumtafuta Dr. Bernard Chunga. Hussein alizungumza huku akiwa anapokea kile kitabu. Kwa mbali tuliweza kuona jiji la Mwanza huku tukiwa watu wenye furaha baada ya kupata kemikali tuliyoagizwa na baba kwa Kwa ajili ya kumletea kaka Patrick. Tena tukiwa tumepata marafiki wapya ambao ni watoto wa Dr. Kigoyo wakiwa wanatafuta nusu ya kitabu walichopewa na baba yao. Tukiwa tumeongeza familia nyingine ya mtoto mdogo tuliyempa jina la Angel. Hakika alitufanya tufurahie, na lakini hapo hapo tulihitajika kuwa makini dhidi ya Patrick kwa maana huwaga haeleweki kabisa. Gari iliwasili getini kwenye lango kuu, lakini tofauti na matarajio yetu tuliwekwa chini ya ulinzi na kuzungukwa na walinzi wenye silaha zao. Mimi na Velo tulijikuta tukishangaa na kuona kama jamaa wametugeuka na kwenda kinyume na makubaliano yetu. Hatukukubaliana hivi, nilimweleza mlinzi mmoja aliyetaka kukagua gari yetu. Mkuu ndivyo alivyosema, na hamwezi kuingia ndani kama hamjakabidhi mlichoagizwa. Lakini hatukubaliana hivyo, na kama ameamua hivyo mwambie aachie watu wetu na sisi tumpatie mzigo wake. Hayo ni matakwa yako, jamaa alinijibu huku akitaka kukagua gari kinguvu. Na nyie mnachotaka kufanya ni matakwa yenu, sisi hatuhusu. Sawa mzee? Huku nikimzuia na kumwekea bastola kichwani. Wenzake wote walikaa vizuri na kukoki bunduki zao njia ya kututisha, lakini mwanaume sasa nikaamua kufanya kweli. Nikamtandika risasi ya kichwa yule mlinzi aliyekuwa anajifanya kirele na akapoteza maisha. Mwambie mkuu wenu aachie watu wangu na mimi nimpatie kemikali aliyokuwa anaitaka. Nilizungumza huku nikiwa na mlenga mwingine tayari kwa kumtandika na risasi ya kichwa. Wakina Huseni walitulia huku wakishangaa kwa kile kilichokuwa kinaendelea. Hawakuweza kuchangia chochote kwa sababu tulishawaeleza kwamba wenyewe watulie tuli. Pindi tutakapofika kwenye ile ngome, kila kitu watu wachie sisi. Jamaa waligoma kumwambia mkuu wao, nami sikuwa na ajizi, nikatandika jamaa wa pili risasi na akapoteza maisha. Nilikuwa nafanya vile kwa kujiamini kwa sababu hawatoweza kuniua au kumuua mtu yoyote anayenihusu kwa kuhofia kuikosa kemikali niliyokuwa nayo mimi. Jamaa wakaamua kumuita Patrick aje azungumze na mimi baada ya kuona wataisha na mimi nikiwa nazidi kuwatandika risasi. Bila kubisha, Patrick alikuja huku akiwa ana hasira baada ya kusikia nimewaua baadhi ya walinzi wake. Alisimama juu ya ule uzio kwenye eneo maalum wanaposimama walinzi wa lango kuu. Naona unataka kuvunja makubaliano yetu, nilimuuliza huku nikiwa namtazama. Mpaka hapo wewe umeshavunja makubaliano kwa kuja na watu ambao hatuwajui. Huwajui wewe kaka, lakini hawa ndio watu walioagizwa kwenda kuchukua kemikali kwao. Patrick aliguna huku akiwatazama wakina Huseni waliokuwa wametulia wakitusikiliza bila kuzungumza chochote. Kama hutaki niingie ndani na unataka tubadilishane kila kitu hapa, basi naomba unipatie watu wangu na birika langu. Kisha nikaenda kukaa juu ya gari na kuwataka watu wote niliokuja nao waingie ndani ya gari, kwa maana nilikuwa simuamini Patrick anaweza akasema tushambulie watu wote. Shida iko wapi kwani? Toa mzigo ili uingie ndani na uwachukue watu wako. Mimi sina shida, hata huku nje naweza nikaishi na watu wangu niliobaki nao. Lakini nakuahidi ya kwamba hata hao uliowazuia humo ndani watakuja kutoka kinguvu. Na siku wakitoka hawatokuacha salama. Lazima watauangusha utawala wako. Kisha nikasimama na kuingia ndani ya gari na kumtaka Velo aondoe gari. Yaani unaambiwa dawa ya moto ni moto, basi hata dawa ya jeuri ni kiburi. Na ndicho nilichokifanya mimi, na nilijua hawezi akakubali kuniruhusu kuondoka bila yeye kupata kemikali aliyokuwa anahitaji. Mzuieni mpuzi asiondoke, aliongea kwa sauti kali huku akishuka kwa haraka sana kwenye ile eneo na kuja nje. Jamaa kweli wakazuia gari yetu isiondoke na akaamua kutoka yeye mwenyewe na kuja kuzungumza na mimi kiume. Kwa hiyo huna tena mpango na baba yako? Aliniuliza huku akija kusimama dirishani. Nipatie watu wangu wote, mmoja kwangu mimi hana thamani. Na kama nikihitaji kuwatoa ni bora nikawatoa wote kuliko kumtoa mmoja. Hata wewe ni mama yako pia. Kwa hiyo nisipomtoa ataendelea kubaki kwa mwanae. Naiomba hiyo kemikali. Na mimi naomba watu wangu na birika langu. Nilimjibu kimkato mkato huku tukiwa tunatazamana. Fungueni geti na mruhusu kuingia ndani. Alitoa amri ya sisi kuruhusiwa kuingia ndani. Hatimaye baba akafunguliwa na watu wangu wote wakatolewa na kuwekwa nje kwenye uwanja karibu kabisa na lile basi letu tulilokamatwa nalo kule mwanzo. Wakati Patrick na wenzake wakipanga mambo yao huko ndani, na sisi tukaanza kupeana mambo yaliyojili ndani ya ile kambi. Kwa haraka haraka watu walikuwa wameshafanya uchunguzi wa kutosha kwa kambi nzima. Njia zote za panya zilikuwa zimeshaandaliwa na kufanya mpango wa kutoroka, kwa maana jamaa walipanga pindi nitakapowapatia ile kemikali basi watugeuzie kibao na kutukamata, na sisi ndio tuwe watu wa kwanza kufanyiwa hayo majaribio ya kemikali. Sasa ikawa ule usemi usemao hunter be hunted, yani mwindaji anawindwa. Mwendo ukawa ni winda uwindwe, na hata usipowinda basi bado tu utawindwa.
Kumbe ni bora tu na wewe uwinde. Kuna mtambo wa sumu umefungwa kwenye huu mjengo na inasemekana ndipo utakapokwenda kufungiwa wewe na familia yako ili kusudi mfie wote humo. Kim alizungumza huku akionyesha msisitizo. Wamekwama kwa hilo, kwa maana ramani nzima ya hii ngome tunayo, na kuna baadhi ya watu waliofanya kazi kwa muda mrefu ndani na wametuahidi kutupitisha njia za chini kwa chini ili tutokee kwenye mlango wa nyuma. Keti alizungumza na yeye baada ya kuwashawishi baadhi ya watu wengine tuliokuwa tumewakuta pale ndani. Sawa, kazi nzuri sana. Sasa tunatakiwa kuhakikisha kwamba hatutofanya makosa, yani twende na muda, tusikosee hata kitu kimoja, maana tukikosea tu mjue tutahatarisha maisha ya watu. Niliwasisitiza wenzangu, na ile namaliza kuzungumza hivyo, Patrick akiwa anaongozana na James walikuja hadi mbele yetu tena wakiwa na baba yangu. Ha, Bernard, yule mzee tuliokuja naye tulishangaa akimuita baba jina na kuonekana kama mtu mwenye furaha sana. Joshua, baba naye alimuita yule mzee kwa jina lake na kukimbiliana huku akikumbatiana kwa hisia na furaha. Hawa wazee kumbe walisomaga wote chuo na walikuwa wakilala chumba kimoja kwenye hosteli yao, na ndio maana alikuwa akiutazama ule mkufu niliokuwa nimeuvaa, alikuwa akiufananisha na mkufu aliokuwa akiuvaa baba kipindi akiwa chuoni, na ndio mkufu ule ule wa baba, sema tu yeye alinipaga mimi kama zawadi. Kumbe yule ni kijana wako? Ndio, ni kijana wangu, walizungumza huku wakinitazama mimi. Basi ndio maana nilikuwa nafananisha ule mkufu aliokuwa ameuvaa yeye. Ah, ndio ule ule bwana, ndio kwa nikiuvaa kipindi kile nikiwa chuo. Ah, umezaa mtoto jasiri sana ise. Wakati wale wazee wakiendelea kukumbushana enzi zao, huku Patrick naye akihitaji apatiwe ile kemikali, na bila ajizi nikamwambia Velo ajiandae ili kusudi acheze mchezo tuliopanga tangu tukiwa nyumbani. Taratibu ninyosha mkono wangu na Vero akanipatia ile begi la mgongoni, kisha nikatoa kemikali fake na kwenda kumkabidhi Patrick. Muda wote huo baba alikuwa akinitazama na kunipa ishara ya dole gumba ya kwamba nimecheza kama Pele. Patrick alipokea ile kemikali na kuitazama kwa umakini, na mwisho wa siku akampatia jamaa yake. Wakamateni wote, alitoa amri huku naye akirudi ndani. Tukawekwa wote chini ya ulinzi na watu wetu tukajikuta tukionesha nyuso za kushangazwa, na wakati tulishapanga yetu, na hivyo walivyofanya ndivyo na sisi tulivyotaka iwe. Tukaingizwa ndani na wale wenzangu wote wakapelekwa kwenye selo za kufungwa na wengine ambao walikuwa wakifanyiwa majaribio ya kuchomwa sindano zenye vimelea vya mazombi. Mimi, James na baba tukapelekwa kwenye kile chumba alichokuwa wamekaa ndugu zetu sambamba na mama yetu. Hakuna aliyetaka mimi na baba kuwekwa kwenye kile chumba, na walikuwa hawataki hata kuniona ndani ya kile chumba. Nilimsogelea Dogo Po na kumpatia kisu nilichopewa na yule mwanadada mweusi ambaye tangu nirejee sijaonana naye. Kuwa makini, muda wowote tutaondoka eneo hili. Niliongea kwa sauti ya chini na Dogo Po akatikisa kichwa kuashiria amenielewa na kukificha kile kisu. Issue ninakuja ni je, tutawezaje kuondoka mahala hapa? Basi majibu tutayapata katika sehemu ijayo. Kumbuka itakuwa ni sehemu ya 13 ya simulizi hii inayoitwa Magic War. Kumbuka mimi director ON, mtunzi ni Amani Kigoye, na simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Kumbuka unaipata yote kabisa sasa hivi ndani ya SmixApp, lakini pia utaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Mimi na wewe tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 13.